Zari anazidi kutunyoosha jamani. Wako wengi ambao wamekuwa wakifikiri kutokana na kile kikao maalum kabisa cha watoto wale kuwaitisha wazazi wao usiku ule, huku wakilalamika zaidi ya mama yao, kingeweza kusaidia Zari kupunguza kidogo haya mambo ambayo yamekuwa yakiyafanya, kwa sababu tangu kipindi cha nyuma ukiachana na watoto kulaumu, lakini hata mashabiki wengi sana wamekuwa wakimlaumu Zari kwa kitendo ambacho anakifanya bila ya uoga, bila ya aibu, kuingiza kila aina ya mwanamume. Of course sio kila aina, lakini tayari kama ni watatu, wanne, hata watano tayari wameshafika. Ni kitu ambacho hata watoto pia wanashindwa kuelewa anko ni yupi, ba mdogo ni yupi, baba ni yupi na vitu vingine kama hivyo. Sasa watoto nao kumbe walikuwa wanaelewa kabisa kitu ambacho kinaendelea, na siku ile wakaweza kuweka kikao pale, watu wengi wakajua pengine basi Zari angeweza kubadilika, kwa sababu kwa watoto wenye umri mdogo kama ule si rahisi kabisa kabisa kuzungumza mambo ya kiutu uzima kiasi kile. Lakini Zari ni kama kimeingia huku kimetokea huku. Wengi ikiwemo hata mimi nilikuwa nikimpongeza Zari kwa kipindi hapa mara tu baada ya kuonyesha kwamba maneno ya watu ama ushauri wa watu ameupokea, kwa sababu tangu awe na mahusiano ama aingie kwenye mahusiano na Shakibu amekuwa ni mtu ambaye wa kusafiri sana, yani amekuwa ni mtu wa kumfata mwanaume wake kule Uganda. Ni tofauti na wengine ama alivyokuwa kwenye mahusiano na wengine, walikuwa wanamfata pale nyumbani na kufanya mambo yao pale nyumbani like kissing, hugging na issue nyingine kama hizo. Sasa ni kitu ambacho watoto wakikitazama inakuwa ni si kitu kizuri. Licha ya kwamba alisemwaga kipindi cha nyuma kasi akaona oh, kwa kisa ni nyumba ya Diamond Platnumz, ngoja nihamie kwenye nyumba yangu. Akatoka kule ambako Diamond Platnumz alinunua ule mjengo kwa ajili ya watoto wake, akahamia Pretoria kwenye nyumba yake mpya, na ndipo huko sasa tukaona wakina King Bae, wakina Dark Stallion wakiingia pale nyumbani na watoto wakiwaita uncle. Huyu hapo watu walianza kumpongeza kwamba anajitahidi Zari kwa sababu hajawakutanisha na watoto wake. Lakini leo hii kiko wapi? Hiki ninachokizungumza hapa ni kwamba Shakibu, boyfriend wa Zari, yani hii ni rasmi kabisa, ametua mjengoni kwa Zari. Yani pale pale nyumbani kwa kina Tiffah ambako Diamond Platnumz amekuwa akienda, na Shakibu pia ameonekana maeneo hayo tena, anajidai kweli kweli, anafungua mlango wa gari anaingia azifu magarini yake. Lakini ndo hivyo jamani, cha mtu wako si yako na wewe. Of course picha mbaya bado inaendelea kuonekana. Sijua watu watalizungumziaje hili, lakini bila shaka ni kitu ambacho sidhani kama wengi walitegemea kama Zari angeweza kukifanya, kwa sababu tayari kwa namna moja ama nyingine alishasemwa sana, na zaidi ni watoto wale wadogo, lakini walimkalisha kikao na kumwambia kwamba mama, wakamwambia kabisa baba yao, mama huwa anatoka kila weekend, hapati muda na sisi. Na ni kweli Zari kila weekend anakuwa ya pipa, lakini this time Shakibu ndiye ameonekana kumfata Zari Pretoria, South Africa. Tangu weekend hii hapa iliyopita, Jumamosi, Jumapili, ameonekana na Zari sehemu kadha wa kadha za starehe. Na kuna siku Zari na Shakibu usiku walionekana nyumbani, ambako hatukuelewa kama ni nyumbani kwa Zari ama ni wapi, lakini walilala usiku ule pamoja. Sasa leo hii tunakutana na hii posti ambayo Shakibu anaonekana nyumbani hapo kwa Zari. Of course nyumbani kwa Zari ambako anaishi na watoto wake. Hii inaleta picha gani kwa wewe unayemtazama Zari? Huenda ukawa ni mzazi ama unaweza ukawa ni mtu ambaye unaifuatilia sana hii familia. Zaidi tayari watoto wameshaonyesha ile hali ya kutofurahishwa na maisha ya mama anavyoyaishi, kwamba yani mama, na wameshajua kabisa mama ana mtu mwingine na sio wewe baba. Lakini baba akajitahidi kuvunga ili mradi tu asimuone mama yao kweli ndiye ambaye ameivunja familia. Akajitahidi kuvunga akasema hapana, mimi sina mwanamke mwingine zaidi ya mama yenu. Lakini bila shaka wamekuwa wakijiuliza kwamba kama hauna mama anaendaga wapi sasa weekend? Kila weekend anatoka. Na punde tu Diamond Platnumz alipoondoa mguu kipindi kile, tukamuona Zari amekaa siku moja ya pili akakwea pipa kwenda kwa boyfriend wake huko Uganda. Sasa hivi location ya Shakibu inasoma Pretoria, South Africa. Na hapo video inamuonyesha yupo kwa Zari. Je, atakutanishwa na hawa watoto? Na watoto watampokeaje huyu jamaa? Na atakuwa ni wangapi watoto hawa kutambulishwa? Yani atakuwa ni mwanaume wangapi? Jamani, mambo hayo inabidi uchukue vidole vyako na kuanza kuhesabu. Wengine huenda hatuwajui, lakini kuna yule King Bae, kuna Dark Stallion. King Bae na Dark Stallion nyumbani hapo walikuwa wanaenda sana tu. Sio hapo, hapo ni Dark Stallion ndo alikuwa na paenda sana na King Bae bila shaka. Yes, nakumbuka kipindi kile cha King Bae ndo Zari alishambuliwa kweli akaamua kuhama. Kwa hiyo Dark Stallion amepafaidi hapo. Nakumbuka kuna siku mpaka alitoka out na hawa watoto wakawa wanamuita Uncle Dark Stallion, akawa amewabeba watoto na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo wanakuwa wanajiongeza wao wenyewe kuona hivi ni vitu gani. Nakumbuka hata Diamond Platnumz ameshawahi kulizungumzia hili swala, kitu ambacho hakipendi ni kuona kwamba watoto wake wanakuwa yani na mababa tofauti tofauti. Yani nakwambia light kama ingekuwa ni amri yake basi angeweza kuwazaa watoto wote na nani, na mama mmoja. Yani kwamba watoto wote wangekuwa ni baba mmoja mama mmoja, unaelewa. Lakini kitu ambacho kinamuumiza zaidi Diamond Platnumz kwa kipindi alizungumza kwa habari ya kwamba watoto yani kutambulishwa baba tofauti tofauti kutokana na maisha ya Zari. Nakumbuka sijui alienda nchi gani akafanya hiyo interview. Kama nitakuwa nimeenda against basi mnisamee, lakini kitu kama hiko alikizungumza. Kwa ni vitu ambavyo havipendi, na akazungumza kwa habari ya kwamba anatamani hata watoto wake waweze kukutana, lakini tofauti ipo kwa wazazi. Yani tofauti ipo kwa wazazi kwamba amezaa na wamama tofauti tofauti, kila mmoja ana tabia tofauti tofauti. Yani tofauti ni kwa hao baby mamas wake, lakini natamani hata siku moja aweze kuwakutanisha watoto wake. Kwa ni kwamba hata Diamond ni kitu ambacho hakipendi, na ndio maana siku ile tulishindwa tu kumuelewa. Hataki watoto wake wajue hiko kitu kwa sababu si kitu kizuri. Watoto kitaendelea kuwatafuna. Light kama baba angesema yes ana mtu mwingine, ama mimi na yeye tupo naye tu, si kwamba tupo kwenye mahusiano, hapo unawatengenezea picha gani watoto? Kwa wengi walimlaumu Diamond Platnumz kwa kipindi kile kwamba ni kama amemsaliti Zuchu ama ni nini, hajawaambia watoto ukweli, lakini kwa namna moja ama nyingine hawa ni watoto wadogo na kile ambacho amekijibu pengine kinastahili kwa wakati ule. Kwa hiyo huyu hapa ni Zari, bado anazidi kutokomesha, lakini ni kama vile anawadharau watoto wake pia. Sababu kitendo bora hata angekuwa anakutana naye huko sehemu kadha wa kadha, kama ambavyo tumekuwa tukimuona kwenye weekend akiwa bar na hangout na nini, akirudi nyumbani anarudi kama hii. Lakini sasa hii imechukua sura nyingine tofauti ya yeye kwenda na hawa huyu mwanaume kabisa, sio kwenda naye. Yani Shakibu hapo ameonekana kwa Zari na sijajua aliyemchukua video ni nani. Ndo hapo utajua kwamba kuna kipindi ilikuwa inaelezeka kwamba Shakibu ni rafiki wa mtoto wa kwanza wa Zari, lakini kuna kipindi Shakibu alionekana kwenye picha pamoja na Diamond. Kipindi hicho Diamond hali alikuwa sawa Diamond, lakini unamuona kabisa ni kwamba ni kipindi cha zamani, na hata Shakibu mwenyewe sio kama huyu, alikuwa bado ni mtoto mtoto dogo dogo fulani hivi, unaelewa. Sasa hapo hatuelewa watoto wakimuona huyu Shakibu watamchukuliaje. Kwa kweli hata Zari sijui kama atakuwa na ile atakuwa na ule moyo ama ujasiri wa kuwatambulisha kwamba huyu ndiye baba yenu kwa sasa, kwa sababu ukiangalia ni kama mshikaji, wale watoto walivyopanda urefu si wanalingana kabisa na huyo mwanaume. Na light kama watoto wakijua kwamba huyu ndiye mtu ambaye anamfanya Zari asafiri kila weekend, sio tamrushia mawe watoto wenyewe wale. Tifa yule pale, namna ambavyo anaongea, Nillan ndo vile anazungumza kabisa kwamba finally mama wewe ndo umeharibu familia ama umetutelekeza. Anyway, mimi sijajua kwako una mtazamo gani. Of course najua hata huko mtaani kwako kuna masingle mothers, lakini je, unaishi vipi na mwanaume wako ambaye si baba wa watoto zako, ambaye si baba wa watoto wako? Unaishi naye vipi? Je, unabadilisha badilisha ama ni vipi? Na je, hiyo kitu unafikiri ni nzuri kwa afya ya akili ya watoto? Drop comment yako hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph, nikutakia wakati.